بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kwa wakati huu tutakuwa na mazungumzo mafupi kunako kuelezea jambo muhimu mno kuhusiana na hii manhaji yetu. Tunaona wengi wakisema na kuibeza hii da'wa, ala wahiya ad-da'watu as-salafiyya. Nadhani hilo ni maarufu mlitambua, lakini katika hili ambacho cha kuelezea, tunakumbuka kipindi cha nyuma ziliweza kutolewa khutab katika masjidi hii zilizokuwa zikielezea uwajibu wa kuwafata wema waliotangulia. Kadhalika pakaelezewa nini maana ya as-salafia kilugha pamoja na kisheria. Lakini pia hutuba ya tatu ikaja ikaelezea, je, da'watu salafia inawafarakanisha watu, inawatenganisha watu? Pakaelezwa kwa njia mbili kwamba da'wa salafia inawatenganisha watu kwa misingi iliyokuwa ya sawa, bimaana haki iwekwe mahala pake, batil iwekwe mahala pake. Ima kwa msingi mwingine ambao watu wengi hudhania msingi huo ndio ambaye da'wa salafia yalingania, kwamba da'wa salafia inalingania watu watengane, kwamba jamaa wafarakiane wasijuane. La, da'wa salafia yalingania kuipiga vita batil na kuibainisha ile haki. Hivyo basi, katika mazungumzo haya kwa wakati huu tutaelezea jambo fupi mno ambalo watu hudhania au huona aibu katika hili jambo, hata ikifikia mahali mtu akaulizwa, wewe manhaji yako ni ipi? Kwambia mimi ni Muislamu. Ni Muislamu. Sawa, wewe ni Muislamu. Wengi hudai ni Waislamu, lakini manhaji zao au aqida zao ziko tofauti na huo Uislamu. Ni lipi basi ambalo nataka kulikumbusha au kulisema? Kwamba hukumu liintisab ila salafiyya au hukumu liintisabu ilaiha, hukumu ya mtu kujinasibisha na as-salafi Kwamba ukaulizwe wewe manhaji yako ni ipi, ukasema mimi ni salafi, maana umejinasibisha kwa wema waliotangulia. Sasa ipi hukumu yake? Je, ni haramu kwamba mtu anapata madhambi, ni jambo la haramu, au ni sunna, au ni mubaha, au ni wajib? Hukumu yake ni ipi? Tayib, kujinasibisha kwa wema waliotangulia, suala la kujinasibisha, ulama wengi wanauliza jambo hili. Wapo waliopelekea wakasema ni mustahabu, pia wapo iliyopelekea wakasema kwamba ni wajibu. Lazima mtu abainishe manhaji yake ni ipi ili watu wajue, awe na atamayuz, ili watu wapambanue kwamba huyu ni salafi, huyu ni shia, huyu ni kharij, huyu ni sufia. Yani mtu abainishe manhaji yake ili watu wajue kwamba huyu manhaji yake ni ipi. Kwa hiyo wapo wanawachuoni walioeleza kwamba jambo hili ni mustahabu, wengine wakasema kwamba ni wajibu kujinasibisha na wema waliotangulia. Katika zama zetu hizi pana ulazima, pana uwajibu kupambanua mtu kwamba yeye yuko katika manhaji gani, kwa sababu kila mtu hudai ni ahli sunna, sufia pia wanadai watu wa sunna. Ukitizama katika hizo sunna hawapo. Khawarij hudai pia ni watu wa sunna, lakini ukitizama katika hizo sunna hawapo. Al-Khawarij wana ndevu, kata nisfu saa, wanaswali sana, lakini katika jambo la kujihimiza kutafuta elimu hawana muda kabisa, bali wao jambo kubwa kapambane jihadi ili mpate nchi ya Kiislamu. La. Kwa hiyo basi sio ukasema tu mimi Muislamu, bainisha manhaji yako ni ipi, tujue ni Khawarij, ni Shia, Sufia, min alhizbiyyin, au manhaji yako ni ipi? Na ikiwa basi utasema ni katika wema waliotangulia ukajinasibisha nao, basi iwe katika misingi ambayo yenye kuzingatiwa. Kujinasibisha na wema waliotangulia si jambo la aibu, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu, hakuna ubaya kwa yule ambaye atadhihirisha akajinasibisha madhehebu ya wema waliotangulia, wantasaba ilaihi, akajinasibisha nao, akajipamba nao. Fa inna madhhab as-salafi, hakika madhehebu ya wema waliotangulia, ya kuwafuata wema waliotangulia masahaba, la yakunu illa haqa, hayawezi yakawa isipokuwa yapo katika haki, yapo katika haki. Kwa hiyo atakaposema mimi ni salafi, usione aibu, Kun salafiyan ala aljada, kuwa ni salafi wa wazi, usijifiche fiche. Hakuna manhaji ya kujificha ficha isipokuwa ni manhaji za batil. Manhaji za batil ndio huwa mtu anajificha, haeleweki, yuko huku au yuko huku, yani yuko katikati. Na hutakiwi kuwa sampuli hiyo, ima utaingia katika sifa za unafiki wal iyadhu billah. Na ndio mfano aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mnafiki katika umma wangu atakuwa baina ya katikati sawa sawa na mbuzi ambaye anatanga tanga kwa mabeberu wawili, yani huko anataka aende kwa beberu huyu, huko anataka aende kwa beberu huyu. Hutakiwi kuwa hivyo. Njia ni mbili tu, ima uwe katika haki au uwe katika batil. Kwa hiyo hakuna aibu kujinasibisha na jambo hili. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema alipoulizwa swali kuhusiana na kujinasibisha na manhaji wema waliotangulia, akasema fasalafiyatu ta'ni ittiba'u manhaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. As-salafiyya inaweka wazi na kupambanua kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi, na masahaba zake, fil aqida, katika aqida, yani katika itikadi. Masahaba waliitikadi kwamba Allah yuko wapi? Masahaba waliitikadi Allah yuko juu. Basi na wewe uitikadi Allah yuko juu, ndio manhaji ya wema waliotangulia. Masahaba waliitikadi sifa za Allah na majina yake. Wanaitikadi kwamba Allah taonekana siku ya kiyama na peponi watu watamuona waumini. Basi na wewe uitikadi manhaji hiyo kama walivyoitikadi wema waliotangulia. Fil aqida, katika aqida, wal amal, na katika matendo pia. Masahaba hili walilifanya. Hili ni jambo la bid'a, hawakulifanya na wala hawakujua khairi yoyote. Ufuate mwenendo wao. Wa hiya fil asl manhaj yajibu ala kulli muslimin. Akasema nayo manhaji hii ndo asili, ndo asili. Ni wajibu kwa kila Muislamu ittiba'uhu, kuifuata, ittibaihi, kuifuata, wal amali ala nashrihi, na kuifanyia kazi katika kuieneza hii manhaji. Walinganie na wenzako da'watu salafia, wajue kwa ubainifu, kwa upambanuzi kwamba asili yake hii manhaj ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Huja watu wa shubuhat wakwambia, kwani Mtume alijiita salafi? Mtume alijiita salafi, kipindi chake kulikuwa na salafi. Wanakuja na shubuhati za kukubabaisha. Tumesema kwamba as-salafia ni kujinasibisha kwa masahaba waliotangulia, ufuate ule mwenendo wao. Masahaba walikuwa wanamfuata nani? Wanamfuata Mtume. Kwa hiyo manhaji hii silsila yake inatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama manhaji zingine, ukienda kwa asufia, bali utakuta ni mtu mwingine kabisa alianzisha usufi huko. Ukienda kwa ikhwanul muslimina, utakuta ni watu wengine walianzisha hiyo firqa, kina Muhammad Surur. Kadhalika na firqa zingine za Ashia. Ukitizama kwamba hili kundi hili mwanzilishi wake ni nani, Kwamba utakuta ni Abdullah ibn Sabai al-Yahudi ndo kaanzisha kikundi hicho. Kadhalika Jamaatu Tabligh, Muhammad Ilyasa al-Kandahlawi wa India huko. Lakini utakapokuja katika manhaju salafi utakuta kwamba silsila yake, ule mlolongo ule unatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haujaanzishwa na mtu kama watu wanavyodai kwamba sijui Sheikh Rabi'i Ibn Madkhali kwamba yeye ndo kaanzisha, Muhammad al-Amin. Huku ni kuwasingizia uongo hawa mashekhe, na hizi ni katika mbinu za al-hizbiyin kuwatia shubha watu. Kwa hiyo anasema ni wajibu kwa kila Muislamu kuifuata hii manhaji, afuate kitabu cha Allah na sunna kwa ufahamu wa maswahaba. Utakapomwambia mtu usijinasibishe na salafi, sawa sawa unamwambia usijinasibishe na Uislamu. Sasa nijinasibishe na nini? Najinasibishe na unaswara au na ushia au na uyahudi? La. Qala rahimahullah, wa idha intasaba insan hadhihi nisba, na ikiwa mtu atajinasibisha na hii nisba, waqala, akasema ana salafiyun, mimi ni salafi, akasema hivyo, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo. Wakadhalika at-ta'awun baina ashabi hadha almanhaj min ajli nashrihi wad-da'wati ilayhi, na kadhalika kusaidiana na watu wenye kuilingania hii manhaj ni kwa ajili ya kuieneza da'wa aliyolingania Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwalingania watu tauhidi na kuwaonya watu na shirki. Fi itar jama'ati muayyana fa innahu amrun mahmud bi shartin alla yuwali wa yuadi min ajli hadhihi almusammayat faqat. Wa narju muraja'atu alfatawa kadhalika, kwa ajili ya kuibainisha na kuiweka wazi na watu wasije wakafanya kwamba hii da'wa salafia kwamba ni kikundi maalum kama cha wanachama, kikundi maalum kama cha wanachama, bali kwa sharti alla yuwali wa yuadi min ajli hadhihi almusammayat faqat, wasifanye jambo la alwala la kuwapenda na kuwafanyia wadui min ajli hadhihi almusammayat, kwa ajili ya haya majina tu. Pia katika hili utakuta katika watu kwamba wanasema kuna masalafi wa zamani na masalafi wa sasa, yani salafia jadida, salafiyatu qadima wa salafiyatu jadida. Wapo watu wanasema maneno haya pia. Ukimtizama kasoma, kimwangalia huyu unasema mtu wa sunna, awamu wa kawaida wataona ni mtu wa sunna, lakini ni mtu yuko dhidi ya da'wa salafia, anaipiga vita mno, anakuja na maneno ya sampuli hii kama unajua hawa ni masalafi wa zamani, hawa wa sasa ni masalafi wapya, wanafitinisha watu. Tubainishie mwana wa chuoni gani ambaye kaeleza kuna masalafi wa zamani na masalafi wa sasa? Hakuna mwana wa chuoni huyo, bali ulama wa ahli sunna wal jamaa walipokuwa wakiuliza maswali ya sampuli hii wanasema as-salafiyatu wahida, salafia ni moja tu, la jadida Wala qadima, hakuna salafia mpya wala salafia ya zamani. Kwa hiyo hakuna aibu mtu kujiita yeye ni salafi, wala asione aibu katika hilo, bali abainishe msimamo wake, manhaji yake ni ipi, asije akanasibishwa na makundi ya kigaidi. Bainisha manhaji yako. Tayib, kwa haya machache, subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.